Akizungumza na EATV hii leo, wafanyabiashara hao wa tikiti wameonyesha kutoridhishwa kwao na kuondolewa katika eneo hilo kwa kile walichodai kwamba soko hilo limekuwa ni soko kubwa katika nchi za Afrika Mashariki, na hivyo wameiomba serikali kuliangalia suala hilo kwa jicho la huruma.
Katika Dar es Salaam soko hili linaingiza mapato sana, na hakuna soko kubwa Afrika Mashariki na Kati zaidi ya soko la Tazara. Lakini sasa tumeshangaa kwamba tumeambiwa tuondoke.
Tunaishauri serikali kuwajali wafanyabiashara wadogo wadogo, hususan kuwatengea eneo maalum.
Mpaka sasa hivi bado hatujakaa sawa sisi, yani bado hatuko sawa kabisa, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa bado hatujaambiwa kwamba labda mnavyohamishwa hapa tunaenda sehemu fulani.
Akizungumzia hatua hiyo, makamu mwenyekiti wa soko hilo Omari Mbwana amesema atakayeathirika zaidi ni mfanyabiashara mwenyewe na mkulima, kwa kuwa tikiti zinazolimwa nchi nzima zinaletwa katika soko hilo, hivyo itawachukua muda kupata soko ambalo litazoeleka kama ilivyokuwa soko la Tazara Vetenari.
Serikali itakiwa iliangalia hili kwa kina sana, sababu kwanza wafanyabiashara waliopo hapa wengine wana mikopo, wengine ndio hivyo wanaanza biashara. Kwa hiyo ikionekana kabisa watu wameondoka, hata wametawanyika, na ile mikopo watailipaje?
Kwa upande wake, kaimu mkuu wa idara ya viwanda, biashara na uwekezaji kutoka manispaa ya Temeke, Ramadhani Gurumukwa, amekiri kuwepo kwa taarifa hizo za kutaka kuondolewa kwa wafanyabiashara hao na kwamba kwa sasa wameshaanza jitihada za kuwapatia masoko mengine ambayo watayatumia wafanyabiashara hao kufanya biashara zao.
Tulishapangia maeneo ya kwenda kufanya biashara, maeneo ambayo ni maeneo rasmi, maeneo ya masoko, tumeelekeza waelekee huko, lakini kuna baadhi wachache wanaendelea kukaidi, na sisi tunasema bado tunaendelea kufanya nao kazi, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji wote wafanye biashara katika maeneo rasmi, na maeneo rasmi kwa manispaa yetu wafanyabiashara wadogo kwamba tunatakiwa tukutane nao sokoni.
Kutoka Tazara Vetenari, mimi ni David Gumbo